Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amepata msiba kwa kufiwa na kaka yake askofu mstaafu wa Kanisa la Anglikana Tanzania Gerald Mpango. Taarifa zinaeleza kuwa Askofu Gerald Mpango amefariki dunia jana Januari 19, 2022 jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Enzi za uhai wake Askofu Gerald Mpango alihudumu katika Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Magharibi ya Tanganyika. Mazishi ya Askofu mstaafu Gerald Mpango yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi Januari 22, 2022 wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Askofu Mpango ameacha watoto ambapo miongoni mwao ni Kasisi Rose Nchahinyeletse Mpango ambaye naye ni mmoja wa makasisi wanawake ndani ya Kanisa la Anglikana Tanzania na ambaye ametumika na kusaidia mambo mengi katika huduma ya Mungu. Global TV inatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Mimi naitwa Nizia Morris, nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.